Yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha, anahuisha na anaua. Yumit yani huwa almutasarrifu wahda, yeye ndiye mwenye kuendesha mambo peke yake. Bil ihya'i wal imata, kwa kuhuisha na kufisha. Fayuhyi ma yasha'u wa yumitu ma yasha'u min al ihya, anahuisha anachokitaka, anakiua anachokitaka. Min al ahya'i, katika viumbe vilivyo hai. Kisikia mtu amekufa, nani alimuua? Allah ndiye tayari kashaandika afe huyo. Anaweza kuuawa kwa haki au kwa batil, anaweza kufa bila ya kuuawa. Almautu wahid wal asbabu mukhtalifa, KIFO NI KIMOJA TU, sababu ndio tofauti. Man lam yamut bisayfi mata bighairihi, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kitu kingine. Unaweza kuchukua tahadhari ukachunga afya yako ukafa kwa ajali. Umeona, lazima ufe. Na ajali ziko za aina tofauti tofauti, lakini muda wako ukifika lazima liwe. Angefanya hivi, angeruka hapa, ndio tayari ilikuwa ndio afe. Haiwezekani kwamba aishi milele asife, atakufa. Na ikifika sababu, wakati wake ukifika, dhahaba al-lubbu wa amiya al-basar, ile akili na uelewa unaondoka na macho yanapofuka, alafu latokea lile jambo, watu ndio wazinduka. Kwa nini watu wakufanya hivi? Wangemuwaisha hospitali. Wangemuwaisha hospitali, huyu atakiwa afe. Madaktari wamefanya uzembe, ndio wamezembea ili afe. Yani ilikuwa hakuna namna, kwa sababu wakati wake tayari aliyeua nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa yuhyi wa yumitu wa ilayhi turja'un, yeye ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha, na kwake yeye tu mtarejea nyinyi.